Halo, ndivyo binadamu walivyo, lakini tutawashinda. Lakini tutawashinda. Tutawashinda kama ambao tuliwashinda. Tutawashinda tu. Paulo akaendelea kuota moto, wa jamaa wanasubiri. Maana yule nyoka kuma dakika moja unakufa. Ya kwanza. Wakasubiri dakika ya pili. Wanasema Wanyakyusa hatukuketa. Wakaendelea kuketa tu. Dakika ya tatu wanasubiri. Hey. Jamaa ndio kwanza anakoleza moto kuni zaidi. Unajua moto mtamu kwenye baridi, mtamu kweli kweli. Wakasubiri dakika ya 30 nasema safari hii watasubiri sana. Safari hii watasubiri sana. Imetoka ikirudi pancha. Imetoka ikirudi pancha. Kinachojiri toka sasa, kinachojiri tangu sasa. Ndio maana ninakuchonga na kuandaa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Nikilala usiku naona magari yanashuka toka bahari Kijazi interchange, yanatemka magari mamia kwa mamia, yanakwenda kwa mzee wa upako transfer kuabudu. Kila Jumapili naona bodaboda zinajaa. Wale ambao walikuwa marofa masikini wanapaki ma BMW, wanapaki mabenzi, wanapaki Lexus, wanapaki Volkswagen katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Watasubiri sana. Safari hii watasubiri sana. Watasubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema napokea.
Kristo. Naomba ukae. Wakati unakaa hivyo nasema hiyo sikwambii utani, narudia tena. Very soon from time now. From now. Mimi ni mcheki kidogo, si ndio bwana? Muda mfupi toka sasa. Fupi sana. Tukaona na kule daraja la Kijazi inter ile nini for nini nasema flyover pale. Gari zinakwenda spidi kali toka Mwenge, Rabi. Yaani za kwenu, sio za wengi, za kwenu ninyi. Zinashuka toka Kimara. Zinashuka toka Kimara, toka Kibamba, toka Mlandizi. Zinapita daraja la Nyerere la Kigamboni. Matita kwa matita ya magari, boda boda, bajaji, sio za wale, za kwenu ninyi. Riverside hapatoshi, magari yanakuja kushoto kulia, yani sio vimeo, magari makali, ma BMW, ma Benz, ma Volkswagen ya kisasa, makalina ya kisasa, special za kisasa, magari makali. Hey, watoto wa mzee upako wale mabinti wale wampiga sunglasses nyeusi, nywele moja kali zimekaa mpaka hapa. Ndio. Mabegi fulani makali. Kila nikiamka asubuhi naona hayo maono. Yani mpaka raha. Vijana wangu wa Kimalila, wa Kijakyusa, wengine wale ambao walikuwa chini kabisa, wako na watoto wao, boda boda, watu wa dini, makabila na mataifa. Boda boda zinapanda Riverside na simama. Watu wanaanza hii nini, nasema hawa wanakwenda kwa chifu, kwa mzee wa upako, kuchaji upako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Wanakwenda kwa transformer kuchaji upako. Wewe hujui leo Jumapili wewe. Wanakwenda kuchaji upako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Mifupa inakwenda kupata nyama. Mifupa inakwenda kupata nyama. Hayo makofi hayatoshi mpendwa. Hii baraka inakwenda kutikisa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii baraka inakwenda kutikisa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii neema inakwenda kutikisa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haleluya! Sema napokea. Sikiza Bwana. Sikiza mtakatifu mtu wa Mungu. Sikiza Bwana, mimi naitwa Chief Anton Thomas Mwantembe Mwasandube. Stoki katika ukoo wa Kinyonge. Kutoka katika ukoo wa Ibrahim, ukoo wa Isaac. Nimeunganishwa na familia ya Yuda kwa damu ya Yesu. Kutoka kwenye familia ya Ibrahim, baba wa imani, nyota ya asubuhi. Jamhuri kwa baraka ambazo Mungu anakwenda kumimina awamu hii ya pili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatikisika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakwenda kutikiswa. Bahari ya Hindi, Atlantiki inakwenda kutikiswa. Majobless hapa watakuwa ni wa kuhesabu, wakizidi sana wawili. Kama hujaajiriwa umejiajiri. Kama hujaajiriwa umejiajiri. Hiyo Roho Mtakatifu aliyemtuma kwa gavana Benki Kuu ya Tanzania, ndio nikasimamisha msafara wa makamu wa rais na rais na waziri mkuu John Samuel Malecela 92 kwa gavana. Kaambia Rutinda, napoomba hapa, anaambia gavana omba haraka, nakuja makamu wa kwanza rais na waziri mkuu. Nikasema hata kuja mpaka nimaliza kile ambacho Mungu ameleta hapa. Usiku wa manane Mungu alisema na mimi, nenda kamwombe gavana Benki Kuu ya Tanzania. Benki Kuu ilinyamaza kimya.
Huyo ndio Mungu anasema kila asubuhi, hata leo saa 11 asubuhi nikafikiri pengine ndio kuja amekuwa imetendeka. Magari matita kwa matita, Riverside hapatoshi. Sio wanakuja wengine kina makesi hawa hawa wanakwenda kuinuliwa, mifupa inakwenda kupata nyama. Yaani wewe uliyekaa hapa usiseme natabiria, sio wewe uliyekaa hapa, wewe uliyekaa hapa, wewe uliyekaa hapa. Haleluya! Utavaa mtumba kwa kuwa unapenda kuvaa mtumba. Hautashinikizwa na hali ya kiuchumi, hali ya kifedha. Utavaa mtumba kwa sababu unapenda kuvaa mtumba. Utavaa kiatu cha mtumba kwa sababu unapenda kuvaa mtumba. Utakunywa chai ya rangi kwa sababu unapenda kunywa chai ya rangi. Lakini chai yako wewe itakuwa Nido, Milo, unachanganya ndio unakunywa wewe uliyekaa hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! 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 Wewe uliyekaa hapa, kaa, uliyekaa hapa utavaa mtumba kwa sababu unapenda kuvaa mtumba. Haleluya. Hii familia wa Kristo hawa watu wanaongozwa na Chief Anton Thomas Lusekelo Mwasa Nduve Mwantembe Mwakatapa, mjukuu wa Mbenyange, mjukuu wa Mbenyange, mzaliwa wa Iringa, asili yake ni Busokelo kwa Mpuna, Kulusipimba, Kukaya, Kufyamba. Anasema mifupa inakwenda kupata nyama. Haleluya! Anasema Anton Sekelo ambaye Yesu alinitokea miaka 40 iliyopita, nitabiri leo ya kwa mifupa inakwenda kupata nyama kwa jina la Yesu aliye hai. Jamhuri ya Muungano inakwenda kutikiswa kwa neema ambayo Mungu anakwenda kuiachilia hapa hapa. Haleluya! Maana wakati wote nimekuwa nikisema haya unafikiri mzao ni emotion. Huu ni mwezi wa tatu, nasema tena. Narudia tena. Paulo mtume anasema Mkristo anajihatarisha. Martin Luther anasema Mkristo anajihatarisha anapoongea mambo nje ya dhamira yake. Paulo anasema sikuacha kunena tangu nilipotokewa na Bwana Damascus, sikuzuia kunena, sikuacha kuzungumza kile ambacho Roho Mtakatifu anasema na mimi nitakisema. Na maneno yanaumba, maneno ni Mungu. Ninaona kijazi ile magari yanateremka, watu wanakwenda kuchaji upako, kuchaji upako. Naileta Uturuki hapa, China naileta hapa, Ujerumani naileta hapa, Ujerumani naileta hapa, Paris Ufaransa inakuja hapa, Bujumbura Rwanda, Burundi vinakuja hapa kwa mifumo yake hapa. Waarabu, Wazungu, Wahindi wote wanakuja hapa. Kivipi tutaongea baadaye, lakini utawaona hapa, maana imeandikwa mataifa watakutumikia, mataifa watakutumikia. Anasema nitakupa hazina za gizani ambazo zinatamaniwa na mataifa. Nimetoa Sheba na Kushi kwa ajili yako. Ametoa Sheba na Kushi kwa ajili yako. Ametoa Putu na Misri kwa ajili yako wewe. Hiyo Puti na Misri ndio Cuba, ndio China, ndio Uturuki, vyote utavikuta hapa. Utavikuta hapa wewe. Haleluya! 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 Biblia inasema tangu sasa watashindana, lakini hawatakushinda wewe. Hawatakushinda wewe. Tafakari maneno na injili ya mzee upako leo. Namaliza mahubiri yangu leo baada ya tafakari ya kina Biblia. Hawatakushinda wewe. Hawatakushinda, maana njia za Mungu sio kama za kwako.
Nani alijua? Nani alijua huyu anayepigwa mawe na Wayahudi, malaika alisema naye usiku? Nani alijua? Wale maamuma wale washenzi wasioamini Injili walijua kwamba tunampiga mawe huyu hapa, jana alikuwa na malaika. Walijua wale walimfunga Paulo ndani ya meli wanampeleka Rumi kuhukumiwa. Walijua kwamba huyu anasema na malaika? Hawakujua. Hawakujua. Hawakujua njia zetu kama si za Mungu. Hasa hizo njia za Mungu, mtu wa Mungu mpendwa, zinakwenda kuongezea miaka ya kuishi duniani. Zinakwenda kuganga maisha yako. Unakwenda kuongezewa miaka ya kuishi duniani katika jina la Yesu. Miaka ya kuishi duniani Bwana wewe. Haleluya. Majobless hapa watakuwa ni wa kuwatafuta. Kama hujaajiriwa, umeajiriwa. Kama hujaajiriwa, umejiajiri mwenyewe. Nakupa akili nyingine. Usibishane na Mungu. Ukiona kisima kingine wamefikiwa Filisti, chimba kingine, acha ujinga. Ukiona ile haliwezekani, jaribu lingine. Using'ang'anie kama mpumbavu. Nimekuhubiri hapa miaka 10, usiwe mjinga. Ukiwa jambo haliendi, anza lingine wewe. Anza lingine. Haleluya. Anza lingine. Wenda huo sio mpango wa Mungu, sio nyota yako hiyo. Anza jambo lingine. Anza jambo lingine. Kama hujaajiriwa, umejiajiri. Habari ya kansa, CTB, HIV, hiyo ndio hakuna kabisa. Yesu alisema imekwisha. Yesu alisema imekwisha, kwa kupigwa kwake umepona. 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 Asante. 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 Utavaa mtumba kwa sababu unapenda nguo nzuri, lakini wewe unashinikiza. Ah, nifanyaje bana? Sisi wa mitumba tu, hakuna lolote, sio kwa chifu. Sio kwa neema hii. Sio kwa mafuta haya. Sio kwa mafuta haya, sio kwa mafuta haya. Nasema sio kwa mafuta haya. Watoto kusoma shule za kina Kanumba utakuwa umeamua mwenyewe. Ama upeleke shule ya kina Kanumba ama upeleke zile za wengine. Maana fedha haitakuwa tatizo. Ukiitafuta fedha itakutafuta kwa upako huu. Ukiitafuta itakutafuta. Itakutafuta. Watoto wako wote Cambridge. Fedha. Ile nyingine inaitwa nini sijui ile? Hizo hizo mnazijua. Kuna fedha, si kuna nini, si hizo hizo. Wajukuu zangu wote fedha. Huru, huru, huru. Zile shule za kina mzee upako zile umependa mwenyewe. Lakini wanao wote mashule yale bana. Hawasubiri mkopo wa serikali. Hakuna mkopo wa serikali, una saini mwenyewe. Wewe. Wewe. Wewe bwana wewe. Kwa mafuta haya. Kwa mafuta haya. Kusoma watoto shule za kina Kanumba itakuwa ni hiari yako. Kwa upako huu shule za wanao kusoma itakuwa ndani ya utashi wako. Sasa hata milele. Fedha ukiitafuta, asema Bwana wa majeshi, itakutafuta. Fedha ukiitafuta, asema Bwana wa majeshi, itakutafuta. Haleluya. Haleluya. Sema eh. E. Rudia tena kwa sauti kubwa. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu.